Wamemjaza jaza nini, akawa kaingia kwenye kingisa, anatoka mdogo mdogo, anaenda kuingia kwenye gari.
Nini?
Mimi naanza kumfuatilia nyuma nyuma, nikafika kwa pembeni, nimebana kwenye tenti pembeni, namwangalia. Yule, namuona, okay, anaingia ba kafunga ile renji lake. Naangalia watu kwenye renji mule, naona ile ngoma ile watu mijitu minne imetulia mule, na wewe kuingia wanne. Kaona vile baba vile.
Mm.
Haya, twende. Bibi ananiambia, you see the guy is serious baby. He's going to kill us. I told you, I'm telling you. Mimi nikamwambia, okay, if you want to kill us, we gonna die together. Did you know they are coming? Nikamwambia, wewe ulikuwa unajua kama watakuja? Eh? I don't know. Sir, you must leave me. Everything I'm gonna know myself. The time it's come to die, we gonna die.
Mm.
Yani kwamba muda ukifika wa sisi kukufa, tutakufa tu.
Tutakufa tu.
Umeona hapa, mimi muda ule nimetoka tu kukojoa.
Mm.
Sijapigiwa simu na mtu yoyote, sijaambiwa.
Mm.
Lakini tu kama hisia au nini tu, nimehisi tu nilikuwa natoka tu kuja kukojoa tu. Afu nikaona mtu anani kama ile anamtafuta mtu pale, mimi machale pale pale akanicheza.
Mm.
Kwa mimi nikamhakikishia mama, yani mimi nishajitolea maisha yangu kwako, wewe usikonde yani.
Kwako. Mm.
Litakaotokea siku hiyo hiyo ndio siku hiyo hiyo itakuwa imepangwa.
Lolote ehe. Mm.
Sio umenisoma vizuri?
Mm.
Litakaotokea siku hiyo na siku hiyo ndio itakuwa imepangwa. Kweli mimi naamini. Basi tumwachie Mungu. Nikamwambia hilo ndio swala nafurahi kulisikia hilo. Tumwachie Mungu. Yeah.
Mm.
Basi ile nduna mwanangu likawa limetoka, limeondoka zake.
Mm.
Mimi tena pale nimeingia zangu ndani tena, namwambia mwanangu Uche sasa.
Eh.
Bwana Uche, nikamwambia mwanangu, baba unaona ugeni? Nikamwambia mwanangu, hapo alikuwa na dude mkononi yule. Uche ananiambia hivyo sasa.
Eh. Mm.
Yani yule mwanangu alikuwa na dude mkononi yule.
Mm.
Sijui ingekuwaje askari wangu. Yaani yeye alikuwa anakutupeni kwenye kitanda. Kama ndo angewakuta kitandani, yani alikuwa akutupeni kwenye kitanda. Si unajua hizi kwa sababu yule kaja nalo 99 yani mkononi.
Mm.
Du.
Mm.
Nikaona bwana, haya mazoezi tena yashakuwa mechi ya.
Mm.
Si unanielewa? Yaani kimasia masia tu lakini ishakuwa ni mechi. Basi haina noma, no sweat. Nimekaa sasa pale nikawa navuta zangu sigara nje.
Aha.
Umeona bwana, navuta zangu sigara nje na push push time.
Mm.
Basi mzee na push push time, azana inalia.
Ya asubuhi hiyo.
Tuko pale pale nje sisi. Sasa hata pale tena kuingia ndani tukawa hatujaingia ndani tena, wasiwasi tena si unajua, kaona ngoja bwana tukae hapa hapa tu kwanza.
Mm. Mm.
Basi azana tena inalia.
Mm.
Sasa azana inalia, mimi niko pale nimekaa na maliza kula zangu sigara sasa nikawa nasinzia.
Eh. Eh.
Sio nisema nikawa nasinzia. Namwambia bibie tuingie bwana ndani tulale bwana. Mimi hapa tena nishaanza tena kusinzia. Si unajua hii hapa saa 11 hii hapa inaenda 12 bwana, kiusingizi kinakuwa kitamu.
Eh.
Tuwenzetu ndani bwana bibie. Basi tuwenzetu tukapumzike bwana, ukanigia hali yangu kwanza nipumzike. Na mtania tania pale, si unajua zile.
Mm.
Machale hayanipi. Nataka kuingia ndani machale hayanipi. Bingwa naye yule kumbe ile alfajiri azana azana swala swala watu wanaenda na msikitini ile chafu nayo ikaona ngoja kwanza niende tena kule nikahakikishe labda yule bingwa alikuwa kalala au alikuwa kanikimbia.
Eh. Eh. Eh.
Sasa si anajua ndo nishaondoka, atakuwa alitonywa.
Eh.
Sasa hivi anajua nishaondoka, kama yupo mimi nitambumia.
Eh. Eh.
Sijui umenisoma vizuri, mimi nitambumia.
Nimekusoma.
Mimi sina A wala Z wala sijui lolote.
Mm.
Sijui umenisoma wala sijui lolote.
Mm.
Nimetulia pale, nataka niingie ndani kulala.
Eh. Mm.
Lakini nafsi inakataa. Nafsi inakataa kabisa. Sema sasa kweli nikalale saa hizi. Lakini si alfajiri tu hapa pashakucha.
Mm.
Bora nilale mchana, najua mchana wanangu wako nje, ulinzi unaendelea, ndio mimi nitalala.
Mm. Eh.
Lakini sio nilale usiku wote tuwe tumelala.
Mm. Haiwezekani.
Haiwezekani hapo, tutakuwa tumeuza jimbo.
Mm.
Sijui umesema vizuri, tutakuwa tumeuza jimbo.
Mm.
Mimi ngoja nisubiri kidogo kukuche ili wanangu waamke, afu na mimi ndo niingie ndani nilale. Sijui umesema vizuri, nikawa sasa nimepanga hivyo.
Mm.
Umeona bwana, nikawa nimepanga hivyo.
Haya, wakati amepanga hivyo, sisi tunaendelea kumwaga moto na wengine hapa, tunamsaidia Bwana TYRESE. Msisahau pia kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia. Watu wa TikTok pia msisahau kutufollow account yetu hii ni mpya bado, kwa mtu endelee kutufollow pia. Kwa hiyo tunazidi kumwaga moto, tuko na Bwana TYRESE.
Namwaga moto hatari.
Rejeta ilikuwa mpaka imekauka kidogo.
Rejeta.
Ngoja tutie maji kidogo ile rejeta.
Haya. Kwa hiyo pia tunaomba kwamba wadau mbalimbali mweze kutusapoti na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Tuna mahitaji vitu vingi, tunahitaji taa, tuongeze light nyingine. Tunahitaji pia mic nzuri tena. Pia tunahitaji pia support ya hard disk kwa ajili ya kuhifadhia video zetu tunazozirekodi, na pia tunahitaji kamera pia, kwa hiyo bado tunarekodi na simu lakini tunahitaji kamera pia.
Zirekodi.
Kwa hiyo msisahau hivyo vitu vyote, tunahitaji namba zetu zipo kwenye video zetu, na mnaweza mkatuchangia chochote, hata 1000, 2000, 5000, 10,000, hata laki, au hata kwa sababu mimi na hard disk na light na taa na anything chochote, yeah, tutapokea.
Kamera ya. Yeah. Anything, yeah, anything you have you can pay us, you can give.
Kidogo chako kwetu sisi ni kikubwa.
Kikubwa. Basi bwana, umeona sasa? Mi pale nikawa nasinzia, lakini namwambia bibi bwana tuingie ndani tulale bwana, huyu bwana atakuwa aji tena bwana, mzee kashaondoka vile. Aji bwana tuingie ndani tulale. Mimi bwana kama tunaingia ndani, bibi anasema hivyo. Ndio, kama tunaingia ndani wewe lala. Ila mimi silali kwa sababu mimi usingizi kabisa hauji. Na ila wewe kama unalala, wewe lala, mimi nitakuwa niko macho. Ila na mimi nitakapohitaji kulala, nahitaji ulinzi wako.
Nakwambia.
Nikamwambia basi poa, usijali mpenzi wangu. Mimi naomba nilale kidogo. Nakuomba na wewe nilinde mimi, lolote linalotokea niamshe. Sijui umenisema vizuri. Endapo na wewe utakapotaka kulala na mimi nitakulinda. Huku tunaendelea kupambazuke, tunasubiri kupambazuke. Mimi nina usingizi mzito sana. Namwambia hivyo. Poa poa. Basi natoka pale naingia kwenye tenti ndani. Tubwi, nachukua blanketi langu najifunika. Bibi kakaa sasa kaniwekea goti, nimelala hapo, kichwa nimeweka hapa. Mimi nimelala. Ye akawa tu anachezea simu huku mimi nimelala, kichwa changu nimeweka hapa. Huko ananiangalia hivi, unajua zile. Naongea tu sometime moja mpaka nasinzia yani, kama mtoto mchanga vile. Huko nipo kwenye mapaja yake, nimetulia. Huko yeye sometime akiona mimi nasinzia, si unajua naye ashakuwa na vyombo, akiniona nasinzia, basi yeye anachukua simu yake, anaendelea tu kuchat chat nini, anafurahisha moyo na nini, huku na masaa yaende. Uche sasa mwanangu, akawa mizani saa 11 yeye tena. Yeye tena akawa kalala, akaona no sweat tena mimi hapa tena saizi silali, wacha tu mimi niwe zangu nje. Akawasha moto sasa, anaota moto. Alfajiri hiyo yeye anaota moto pale pale pembeni ya banda lile. Anaota zake moto. Sasa ile anaota moto, akasikia tena mlio wa gari. 11 ya sana imetokulia, akasikia tena mlio wa gari. Mlio wa gari, afu akaja kusikia ile gari kimya, mara akasikia milango ba ba. Unaelewa? Afu kimya. Maana ukishasikia tu mlio wa gari afu ghafla umezima kama hivyo, lazima uwe na mashaka, oya wazee hao wanaokuja. Kwa sababu gari yote wazee wakijaga tu utasikia milango inafungwa. Kwa mfano hapo ukuta huo sasa iwe kwa nyuma huko. Mtu aje na gari nyuma huko akiwa anafunga mlango, si utajua? Si utasikia eh.
Unajua?
Basi naye akawa akasikia sasa milango afu ile gari kimya. Uche ikabidi auchukue ule moto au mwagie maji. Achukue maji au mwagie kwenye ule moto kwanza. Akazima kwanza ule moto. Kucha ushahidi moshi tu ndio ukawa tena moto ule kauua nimekufa. Akawa kainuka sasa anaenda pembeni pembeni ya matenti mdogo mdogo ili aangalie kwanza ile gari ni ya wakina nani. Sio umenisema vizuri? Ile gari ni ya wakina nani? Basi. Kweli ile kaenda mdogo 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 mpaka pale mwisho kule mwisho wa yale matenti sasa akawa anachungulia. Anaona gari la Nduna. Yule si Nduna yule. Okay. Huyu atakuwa anakuja hapa kaja tena kumtafuta Tyreese huyu. Si unajua zile. Akakimbia huko kule matenti fast fast. Oya, oya Tyreese. Oya, kazama hadi kule chumbani kwangu bila hata kupiga hodi kwanza. Oya mwamshe, mwamshe, mwamshe. Oya jichengeni hapa, jichengeni tena. Anarudi tena. Hey, anarudi tena. Baby, baby, he's coming again.
Ananiambia sasa. Mimi tena pale natoka kwenye usingizi. What? Ana ndio pale tena inabidi tena usingizi ukate. Si unajua nini? Naambiwa bwana ubingwa tena anakuja. Wanakuja tena kwa mara ya pili. Na yule akija sasa hivi watu angalia kuna matenti mengine yote atalenga tenti hii, si anajua mimi ndio mwanangu. Si ananijua mimi.
Mm. Uche.
Kama anajua huyu lazima alenge humo humo straight.
Mm.
Mimi kabisa pale nitoke nikakimbilia wapi? Nikakimbilia kule kuna mimavi yetu kule tulipochimbia bastola kule.
Mm.
Nikakimbilia kule kwenye kile kichaka kidogo, afu tumechimbilia bunduki yetu pale. Ikabidi sasa mimi nikimbie kule na ule mzungu wangu tukakimbilia kule. Nikawa nimemweka bibi kwanza sehemu kwenye kona kwanza pale, afu nikaanza kwenda kuifukua ile bomba yetu. Nikaona sasa hapa isiwe tabu. Utakuwa unyonge. Nimemaliza kufungua, nimefukua vizuri, pap, nikaitoa ndani ya manailoni yake sasa. Nikaitoa ndani ya manailoni yake ile, nikachukua ile magazini sasa ile, nikairudisha vizuri, nikaona huyu kitatu, yani oa tutatupana.
Mm. Ukarudisha liwalo na liwe.
Katoka kule kafunga mdogo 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 mdogo. Kumbe analenga tenti ile ile ambayo alimkuta Uche kalala ndani.
Mm.
Kaingia mpaka mule. Kaja mpaka mule, Uche kachukua nini? Kachukua daftari, anajifanya kakaa kwenye meza yake pale, yani kama usingizi vile hauji. Akawa anachora chora huko anaandika. Yes, anajua huyu hapa lazima aje tuwalenge huko. Kwa hiyo akawa kaupa mgongo ule mlango yani. Yaani yes voi kaupa mgongo ule mlango ila tu kaifanya kama hana habari nao.
Haina nambari nao yani.
Ila tu kachukua kioo akawa kakitegesha kwa pale. Kwa hiyo akawa anakiangalia kile kioo kwa pale. Anamwangalia huyu mtu kupitia kioo alichokiweka pale. Sijui umeelewa hiyo picha hiyo ilivyokuwa.
Nimekuelewa.
Kakiweka kioo kwa pale, sasa yeye akawa anaangalia. Anaandika huku anakiangalia kile kioo. Huyu mtu anafanya nini nyuma, anamwangalia huyu mtu anafanya nini nyuma. Huku anajifanya anaandika. Lakini yeye macho yake yupo pale kwenye kile kioo, anaangalia huku. Basi yule kaja kafungua, akawa anamwangalia huyu mtu. Kapiga jicho huku, kaingia na chini ya uvungu huyu kainama, hamna mtu. Akakasema pale, my brother, sorry man. Akamwambia tena Uche, samahani my brother, ajaja tu yule. Akageuza sasa kiti akamgeukia. Why you don't listen, my brother? Why you don't listen? I told you the guy is not here. Why you don't listen, my brother? Yeah? Why you don't listen, my brother? I told you the brother is not here around here and he's not here. Why you come always to disturb me? Why? What's wrong with you guys? Yeah? What's wrong with you guys? Why you don't wanna listen? What? Anamwambia sasa, kwa nini wewe hutaki kusikia? Kwa sababu nishakwambia ukichaa humu akai hayupo humu, lakini unang'ang'ania tunakuja kunisumbua. You don't even knock my door. You come straight like a toilet. Yaani upigi hata hodi, unakuja tu kama chooni, afu leo unanikanuniza hajarudi hajarudi. Na yeye Uche nalo linamwakia. Si unajua zile. Linaweza kumwakia pale. Bwana samahani bwana sasa. Likarudishia ile tenti. Kurudishia ile tenti vizuri. Uche kainuka pale. Akawa anamwangalia Yesu. Analiangalia. Limetoka limekuja, kunaanza kupambazuka tena hapo sasa. Kunaanza kupambazuka pambazuka mdogo mdogo. Nimekaa pale uwanjani. Tena disgusting. Huyu choko nitampata wapi huyu? Nitampata wapi? Uche limekaa linamwangalia yeye tu. Ataenda wapi? Je, ataenda kwenye kile kipoli kule kwa Makame? Kuna mzee mmoja ndo anaitwa Makame, ndo nyumba yake ambao kule kuna poli, ndo nimemkumbuka leo jina lake. Au ataenda kule kwa Makame nyuma? Ngoja nimsikilizie. Akikimbilia kule, nitaacha wakaruke wenyewe au mimi nitaenda tu kutoa tagi. Uche ndo alikuwa mpango. Kama akimuona yule anaenda kule. Basi mimi nipo kule lakini nasikilizia, yani nikiona tu mtu anakuja huku huku, maana pesa kuna vijani jani vinjia njia vya hivi. Kwa hiyo maana ukiona kuja huku lazima mtu atakanyaga kijani tu. Kwa hiyo utakuwa unahisi kuna mtu anakuja huku. Basi mimi nikawa sana nasikilizia mlango nini na vijani vijani, hapo kuna mtu anakuja huku. Kimya. Lile nduna limekaa pale uwanjani limediscuss. Limediscuss. Huyu mtu nitampatia. Mwisho wa siku likaamua maamuzi, likaingia tena kwenye gari, likaitekenya ile mashine, likajichenga. Mimi naichukua ile bomba tena, naipangua magazini ile tena, naifunga kwenye mfuko peke yake, naichukua na ile bomba naingiza kwenye mfuko peke yake, naichimbia tena pale pale vizuri, nairudishia. Inamaliza kuirudishia tu, na mwanangu Uche naye anaingia pale pale porini. Nimekuja kukustua wewe.
Na nilitaka nikwambie hivyo hivyo, yani kwamba litoe hilo dude huko, litakuwa ukae nalo face defense. Umenielewa? Yaani hiyo ndio nilitaka nije kukwambia, wewe utajitetea, wewe ndio utetezi wako kwa sababu.